Sasa tunapofanya haya ni kuamini kwamba tunaunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu taifa haliwezi kujengwa na mtu mmoja, linajengwa na Watanzania. Kwa mimi niwaombe viongozi wa chama na serikali, nimelileta shindano hili nikiwaomba vijana hawa mwaruhusu waonyeshe talenti zao, kwa sababu tunapitia wakati mgumu sana. Kulea kunahitaji moyo. Tuna vijana wengi hapa wanahitaji ajira, lakini ajira watapata wapi? Ajira zitapatikana hapa kwa Fagason Masasi, kwa maana ya kwamba shindano hili leo limebeba taswira kubwa ya Wanambogwe. Leo tunaenda kuwatafuta washindi watano. Tuna zawadi ambazo zimeelekezwa hapa kwamba mshindi wa kwanza atapokea zawadi ya milioni 2, lakini mshindi wa pili atapokea zawadi ya milioni 1,500,000, lakini mshindi wa tatu atapokea zawadi ya 700,000, mshindi wa nne atapokea zawadi ya 500,000 na mshindi wa tano atapokea zawadi ya 300,000. Mwenyekiti, hizi ni fedha ambazo zimetolewa na Fagason Masasi peke yake. Unajua kuna methali fulani zinasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Sasa na mimi nawaomba sana Wanaisebia mjitokeze kwa wingi, lakini niwaombe sana wazazi wa hao watoto ambao watatoka hapa leo, wapeni nafasi waende kutafuta talenti zao, waonyeshe talenti zao kwa watu wenu. Tunazo talenti ambazo tumeziona leo hapa, na mimi nimeleta shindano hili kwa maana ya kwamba tuwaonyeshe Watanzania, tuwaonyeshe Wanambogwe kwamba tunazo talenti kubwa ambazo zimefichika, hazina mtu wa kuzizungumzia. Naomba wasanii mjipigie makofi. Wakati wa shindano hili linaanzishwa tarehe 12 mwezi wa 10 2021, tulibezwa, tulionekana hatufai, tulionekana kwa mambo mengi sana, lakini leo tunaenda kupata faida ya shindano ambalo leo linatimiza miaka takribani 5. Leo ndo tunaiona faida yake. Kwa maana gani? Wakati naanzisha mpango wa shindano hili la Fagason Festival, wakati mwingine nilikuwa nikijihoji kwamba tutapata vipaji kweli kwenye wilaya ya Mbogwe, lakini leo mimi naamini tuna vipaji vikubwa na tuna vipaji vingi. Naamini Wanaisebia mmeshuhudia. Jamani, Wanaisebia, hamkuona vipaji vya Isebia? Mmeona, si ndio? Hamjaona vipaji vya wilaya ya Mbogwe? Mmeviona. Kwa hiyo ninachohitaji mimi kama Fagason Masasi, ninatamani sana tupate watu wenye vipaji kama kina Diamond, kina Ali Kiba, kina Harmonize, lakini kina Rose Muhando na wengine wengi. Naamini tutawapata hapa hapa kwenye wilaya yetu ya Mbogwe. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wale vijana waliochaguliwa kutoka hapa kwenye kata ya Ikobe, Isebia, sorry, nilikuwa Ikobe jana, kwa hiyo nimechanganya, sorry. Kwenye kata hii ya Isebia, jipeni moyo, mtegemeeni Mungu, kwa sababu Mungu ndiye atakayewavusha kutoka pale mlipo na kwenda sehemu nyingine. Kwa maana ya kwamba shindano hili kuna watu wanaweza wakawa wanalibeza sana, lakini mimi niwaombe Tuandike tarehe ya leo, tarehe 10 mwezi wa 5 2025, Fagason Masasi ikiwa kwenye kata hii ya Isebia. Mwenye kalamu na daftari aandike. Naamini ipo siku mtakumbuka hizi nafasi zinazotolewa na Fagason Masasi, kwa sababu nafahamu na ninajua binadamu huwa wanamtukuza sana na kumsema mazuri baada ya mtu akishakufa, kwamba Fagason leo ameondoka duniani, watu watasema mazuri yake, lakini mimi naomba myaseme mazuri ya mtu akiwa yuko hai. Mimi naamini nimekuja kutafuta talenti za vijana wa Isebia. Sina jambo lingine, hayo mengine mtajadili wenyewe, lakini msema kweli ni Mungu peke yake. Mimi na wewe hatufahamu. Kwa hiyo nimesimama hapa kwa ajili ya kuelezea kwa kifupi shindano hili la Fagason Festival ambalo lengo lake ni kuhakikisha vijana wasiokuwa na ajira, kwa sababu tunaamini serikali yetu inayoongozwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayo mapenzi mema, lakini haiwezi kumwajiri kila mtu kwa nafasi yake. Sasa inabidi tutafute njia nyingine za kuajiriwa, tusikalili, kwa sababu kusoma sio ajira. Unajua kuna watu wengine wakati mwingine wanaweza akafikiri kusoma ndio kila kitu. Hapana, kuna ajira zingine nje ya kusoma, kwa sababu mimi ninachokiamini tunao wasomi wengi sana kwenye kata hii ya Isebia. Yawezekana kata ya Isebia tuweke labda mfano, inaweza ikawa na takribani ya wananchi 10,000 na kitu, lakini tunao wasomi wengi wenye ajira, utampata mmoja au wawili. Sasa tunapofanya haya ni kuamini kwamba tunaunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu taifa haliwezi kujengwa na mtu mmoja, linajengwa na Watanzania. Kwa mimi niwaombe viongozi wa chama na serikali, nimelileta shindano hili nikiwaomba vijana hawa mwaruhusu waonyeshe talenti zao, kwa sababu tunapitia wakati mgumu sana. Kulea kunahitaji moyo. Tuna vijana wengi hapa wanahitaji ajira, lakini ajira watapata wapi? Ajira zitapatikana hapa kwa Fagason Masasi, kwa maana ya kwamba shindano hili leo limebeba taswira kubwa ya Wanambogwe. Leo tunaenda kuwatafuta washindi watano. Tuna zawadi ambazo zimeelekezwa hapa kwamba mshindi wa kwanza atapokea zawadi ya milioni 2, lakini mshindi wa pili atapokea zawadi ya milioni 1,500,000, lakini mshindi wa tatu atapokea zawadi ya 700,000, mshindi wa nne atapokea zawadi ya 500,000 na mshindi wa tano atapokea zawadi ya 300,000. Mwenyekiti, hizi ni fedha ambazo zimetolewa na Fagason Masasi.